Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumanne Aprili 19, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Nyumbani baada ya taarifa ya klabu ya Ruvu Shooting kuhamisha mchezo wao dhidi ya Yanga na kupeleka katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Katibu wa chama cha soka mkoa wa Kigoma KFA Omar Gindi ameupongeza uongozi wa Ruvu Shooting kwa uamuzi huo, huku akiwasihi wakazi wa Kigoma kwamba hiyo ni fursa kwa wafanyabiashara kutokana na idadi kubwa ya mashabiki watakaokwenda kushuhudia mchezo huo. Ruvu Shooting jana wamepoteza mchezo wao dhidi ya Namungo kwa kuchapa magoli 3-1, Namungo akifikisha alama 29 nafasi ya tatu na Ruvu Shooting wakisalia na alama 21 katika nafasi ya 12. Na kabla ya kwenda Kigoma, Yanga watakuwa na michezo miwili dhidi ya Namungo Jumamosi hii, kisha watani zao wa jadi klabu ya Simba. Na kwingineko katika riadha, mwanariadha Mtanzania Gabriel Geay amefanikiwa kushika nafasi ya 4 kwenye mbio za Boston Marathon 2022, zikiwa ni mbio za 126 na zilizohusisha zaidi ya wakimbiaji 30,000 wanaume kwa wanawake. Mbio hizo za full marathon sawa na kilomita 42, Mtanzania Gabriel Geay alimaliza mbio hizo baada ya kukimbia kwa muda wa saa 2 dakika 7 na sekunde 53. Katika mbio hizo za Boston Marathon, wanariadha wa Kenya walishinda medali zote baada ya kushika nafasi tatu za juu, ambapo wa kwanza alikuwa ni Evans Chebeti, wa pili ni Lawrence Cherono na Beston Kipruto akishika nafasi ya tatu. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza Erling Braut Haaland kabla ya Borussia Dortmund alikuwa akicheza timu gani? Na jibu ni Haaland alikuwa akicheza RB Salzburg. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inayouliza Wayne Rooney kwa sasa ni kocha wa timu gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Barcelona sasa wamepoteza mchezo wa pili mfululizo katika uwanja wao wa nyumbani wa Camp Nou kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2003 baada ya kukubali kichapo cha goli 1-0 toka kwa Cadiz usiku wa jana. Pia Barcelona wamepoteza mchezo wa ligi kwa mara ya kwanza baada ya michezo 15 tangu mwezi Disemba mwaka jana, na Cadiz walio nafasi ya 16 katika ligi hiyo hawajawahi kufungwa na Barcelona, wakishinda michezo miwili na kutoka sare michezo miwili. Matokeo hayo sasa yanayofanya ibaki tofauti ya alama 15 kati ya Barca na vinara Real Madrid, ambao sasa wanahitaji alama 7 tu katika alama 18 zilizobaki ili kutangaza ubingwa wa La Liga msimu huu. Na kwingineko, ligi kuu ya nchini England itaendelea tena usiku wa leo kwa mchezo mmoja, ambapo majogoo wa Anfield Liverpool watakuwa nyumbani kuwakaribisha mashetani wekundu Manchester United, huku kocha Ralf Rangnick akithibitisha kuwakosa nyota wake watano Edinson Cavani, Raphael Varane, Scott McTominay, Luke Shaw na Fred wanaouguza majeraha, huku Cristiano Ronaldo pia akiwa na uwezekano wa kutokuwepo baada ya usiku wa jana kutangaza kufiwa na mtoto wake mmoja wa kiume kati ya mapacha aliyojifungua mchumba wake Georgia usiku wa jana, ila mtoto wa pili ambaye ni wa kike amezaliwa salama. Liverpool wanaingia kwenye mchezo huu wakitaka ushindi ili kuongoza ligi, na United wanataka ushindi ili kumsogelea Spurs katika nafasi ya 4. Upande wa touchline, mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya mwenendo wa klabu ya Barcelona kupoteza michezo miwili mfululizo na kuvunja rekodi yao ya kutofungwa.
Ilikuwa Disemba 24, 2021 mara ya mwisho kumuona FC Barcelona akipoteza ilikuwa dhidi ya Real Betis, lakini kama haitoshi imepita karibia miezi minne mpaka kufikia usiku wa kuamkia leo, timu inayokaribia kushuka daraja nafasi ya 16 Cadiz imekuwa ni timu ya kwanza baada ya michezo 15 ya La Liga kuto kupoteza. FC Barcelona anakutana na kichapo cha goli 1-0. Hii si mara ya kwanza. Cadiz pia msimu uliopita alipata alama 4 kwa FC Barcelona hiyo hiyo. Hata msimu huu pamoja na kwamba anapambana kuto kushuka daraja, lakini aliweza kupata walau alama 1 dhidi ya timu inayokaribia kubeba ubingwa Real Madrid. Alama 60 FC Barcelona sawa na Sevilla sawa na Atletico de Madrid, alama 15 clear kwa Real Madrid anayeshika ambaye yupo kileleni kwa alama 75 kwenye La Liga. Imebaki michezo 6 huku 7 ikiwa imebaki kwa upande wa FC Barcelona, lakini kama iwapo Real Madrid akishinda michezo yake mitatu tu anaweza kutangazwa ubingwa. Je, hii race imekuwaje? Je, Xavi ball it is over? Ni maswali ambayo tunakaa na kusubiri ndani ya siku 4. FC Barcelona anapoteza La Liga, anapoteza pia Europa Cup.
Kwa Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EAST Africa TV.